Endelea, wacha tuombe. Uliye mwaminifu Mungu wetu na Baba yetu, ni saa nyingine tena, litukuze jina lako, mtukuze mwanao. Asante kwa wema na uaminifu wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa matendo yako yaliyo makuu yanayotisha kama nini. Akili zetu haziwezi kuyachunguza kwa sababu hayachunguziki kwa uwezo wetu. Pokea shukurani za mioyo yetu, pokea sifa na heshima, vile ulivyo Mungu na vile ulivyo mweza wa yote. Asante kwa ajili ya msikilizaji wetu mahali popote anapotufuatilia, na asante kwa ajili ya wale tulioanza nao kipengele cha kwanza cha shukurani na wale ambao inawezekana wameanza kipengele hiki cha pili. Tupe neema ya utulivu na usikivu, uelewa. Lakini pia damu yako endelee kutunenea mema, itutakase, tuoshe, tufinyange na kutukarabati kwa upya. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu ninaomba nikiamini na kupokea. Amen. Kichwa ni kile kile chenye maneno yanayosema namna ya kuvifanya vipawa ama karama, kwa sababu vipawa ama karama kuna wakati watu wa kamusi wanavielezea kama ni kitu kimoja. Tutakuja baadaye tutakapoanza kuyabainisha haya maneno moja moja ili kuweza kupata upana kwamba vipawa, karama na ujuzi kutumika kama sadaka ndiyo ajenda ya kwetu. Unavigeuzaje vipawa na ujuzi wako kuwa sadaka? Nilianza kukuuliza maswali matatu ya msingi, ninarudia kwa wale ambao inawezekana wametukuta njiani, kwamba je, umewahi kutumika katika vipawa na karama na ujuzi wako kama sadaka? Umewahi kuvifanya hivyo vitu vikawa sadaka? Swali la pili, umewahi kumwendea Mungu kimaombi akumbuke utumishi wako kama sadaka? Ule utumishi wa vipawa, karama, ujuzi, tungeweza kuongeza na jambo lingine, huduma yako kama sadaka. Lakini jambo la tatu, Mungu akiangalia unavyotumika kupitia karama, vipawa, ujuzi na huduma unavyotumika, je, akiangalia kupitia hivyo ulivyo navyo, anaona kiwango cha kutumika kwa kumaanisha kama sadaka? Nilikuambia pale mwanzoni kwamba Mungu kukupa hivyo vipawa kuna namna anayotamani ufanye, lakini pia kuna namna ambavyo unaweza ukavushwa mahali kupitia hivyo vipawa na karama. Ni ile tu kwa sababu tuna hivyo vipawa, karama na ujuzi, tunadhani ni kitu cha kawaida. Na ndio maana nimekwambia hili ni somo ambalo litakufungulia ukurasa mpya kwenye mtazamo wako ili kuona namna ya tofauti ya Mungu kukupa hivyo vipawa na karama. Sasa tulisoma Wafalme wa Pili 20 mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Nitasoma kwa utaratibu ili kuweza kukufanya uelewe, kwa sababu pale tulikuwa tunakimbizana na muda wetu ulikuwa umekimbia sana. Angalia, anasema siku hizo Hezekia akaugua. Kuna vitu ambavyo huwa nikivisoma vina mguso, kwa najikuta ninasimama inabidi niseme. Kuna watu ambao huwa wanadhani ukiwa kwenye ngazi ya utumishi na huduma hupaswi kupitia changamoto. Changamoto zipo, utapitia kwenye changamoto. Huyo Hezekia aliumwa. Nakumbuka habari za Ayubu. Alifiwa na watoto wake 10 na mali zake zote zikapukutika. Sasa huwa napata shida, mtu anapigia simu anaweza akawa anahitaji kuomba ushauri, anaambia mtumishi, mimi nimeishi maisha matakatifu, ninaomba, ninaenda kanisani, lakini uchumi wangu umevurugika. Kuvurugika uchumi, yani kuokoka hakumaanishi hautakutana na changamoto. Kama kwa Yesu mti mbichi yalitokea hayo, iweje kwetu sisi? Kwa usije ukadhani kwa kule kuwa mtu wa Mungu hautapitia changamoto, na usiaminishwe kitu cha namna hiyo. Mapito yapo, majaribu yapo, na hata kama tungekuwa tunatafuta watu wanaopita, hata hao unaodhani hawapitii wanapitia. Hata mimi mwenyewe ninayekufundisha, kuna mambo ninajifunza hapa mwenyewe ni darasa kwangu. Sio kama naelewa hiyo ajenda. Kwa Hezekia aliugua, mtumishi wa Mungu, lakini ameugua, akawa katika hali ya hatari ya kufa. Hatari ya kufa. Nataka uone hiyo picha. Isaya nabii akatumwa.
Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Ninaiona neema ya Mungu, ninauona upendeleo wa Mungu. Mungu huwa hatamani atuache tupotee. Ana namna ambayo huwa anafanya kwenye maisha yetu. Ana namna anayoifanya kwenye maisha yetu. Jamani, watu wa ndoto, msiniandikie sasa hivi. Nimesema ndoto tutajifunza wiki ijayo. Sitoangi majibu ya ndoto, sikiliza wiki ijayo. Sasa ukiniandikia sasa hivi nitajua wewe sio mtii. Haya, turudi kwenye somo letu. Bwana akasema hivi, tengeneza mambo ya nyumbani kwako. Mungu wetu huwa hatuachi. Siruhusu kufanya dhambi ama kukosea, lakini ninachotamani, ukikosa usikubali kufia dhambini. Si kama sentensi yangu imekaa vizuri. Nasema hivi, sikuruhusu ufanye makosa, ufanye dhambi, lakini ikitokea umefanya dhambi usikubali kufia dhambini. Ni muhimu sana. Neema ikatokea kwa Hezekia. Isaya nabii ametumwa kumwambia tengeneze mambo ya nyumbani mwake, maanake atakufa. Kwamba kwa namna ilivyo kwenye ratiba ya kimbingu, saa ya kuondoka imeshafika, ila Mungu anahitaji utengeneze mambo ya nyumbani kwako. Sasa nimekutahadharisha nikamwambia kuna watu wanatamani kutembelea huu mgongo. Huu ni mgongo wa Hezekia. Wewe tengeneza mambo yako wakati wote. Angalia mstari wa pili. Basi Hezekia akajigeuza kuelekea uso wake ukutani. Nilikwambia pale kwenye kipengele cha kwanza kwamba hakuna kitu muhimu sana kwenye maisha kama kutafuta uso wa Mungu kibinafsi. Narudia tena, kutafuta uso wa Mungu kibinafsi. Tumekuwa na kanisa la watu ambao hawatamani kujishughulisha, kujitabisha. Yaani anatamani akikohoa ampigie simu mtumishi, akipiga chafya amepiga simu. No, haiko hivyo. Unajilemaza, unajiharibia. Na saa zingine tumekuwa tukisikia kutoka kwa watumishi kwamba una shida hii. Sasa nimekuwa nikiwashauri watu wengi kwamba ukija kwangu kwa mfano kuomba ushauri, usiniletee jambo ambalo mtumishi fulani alikwambia, kwa sababu sijui alikuwa kwenye kona gani na sijui alionaje. Ukija kwangu nieleze shida ya kwako, ili na mimi kwenye kile unachonieleza nipate kujua nini ninachofanya. Lakini usiniambie mtumishi fulani aliniambia, nitakwambia rudi kwa yule mtumishi. Yeye ndo ana majibu, kwa sababu kama aliona ana namna ya kufanya. Sasa tumekuwa na kanisa la watu ambao hatutamani kujitabisha, hatutamani kumtafuta Mungu, hatutamani kuomba. Yaani unatamani wewe uwe WhatsApp, lakini mtumishi afunge na kuomba kwa ajili yako. Mmoja alinipigiaga simu, mtumishi ufunge na kuomba uniombe. Tuna kanisa la ajabu kidogo. Angalia, nikisema kanisa, tuna Wakristo wa ajabu kidogo. Simaanishi wote, lakini kuna watu ambao anatamani yeye maisha arelax, asijitabishe. Hezekia alipoambiwa aligeukia ukuta. Tafsiri yake ni nini? Kuna vitu ambavyo unapopitia kwenye maisha ya kwako, jifunze kumtafuta Mungu, jifunze kutafuta uso wa Mungu. Yeye yupo, anapatikana, yupo. Nilikwambia wakati mwingine kiwango kile kile cha Yesu aliyoko ndani yangu ni hicho hicho kilichoko ndani yako. Kwa hiyo kama kwangu anaweza akajibu, na kwako pia anaweza akajibu, anaweza akatenda. Kwa hiyo hupaswi kujiona kwamba huwezi. Sikiliza, kujiona huwezi ni miongoni mwa mambo ambayo adui anaweza akayatumia kukuondoa kwenye mstari, kukuondoa kwenye kile ambacho Mungu amewekeza kwako. Lakini jambo la pili, kukutengenezea roho ya hofu, mashaka na wasiwasi. Hivi Mungu anaweza akanisikia? Aliyekwambia Mungu ana vigezo fulani kwenye kusikia ni nani? Biblia kwenye Isaya anasemaje? Sikio lake si zito na mkono wake si mfupi. Kwa adui anaweza akakuletea moja, kujiona kwamba Yesu aliyoko kwa watumishi ni mkubwa, amezidi kilo kuliko kwako. Lakini cha pili, kukuletea roho ya hofu, mashaka na wasiwasi, ili uone kwamba huwezi ukasikiwa. Mimi wacha nikwambie, Mungu wetu si kama wanadamu, anasikia watu wote kuliko maelezo. Wote. Shida ni kwamba adui anataka kukutengenezea hayo mazingira kwamba huwezi. Na ndio maana Hezekia alipoambiwa hakumwambia nabii sasa ninafanyaje? Akageukia ukuta akijua Mungu wake ndiye Mungu wa Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Akamwomba Mungu akasema. Sasa angalia mstari wa 3, kuna vitu vya msingi sana ambavyo kama ulienda pamoja na mimi toka nilipoanza, kuna kitu utakuwa umeanza kupokea. Angalia maombi ya Hezekia. Nakusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli. Anaambia Mungu, si unatunzaga records?
Mungu, si unafuatilia maisha ya watu? Mungu, si unafuatilia kila kinachofanyika chini ya jua? Hebu nenda kwenye kitabu chako cha kumbukumbu cha maisha ya kwangu, angalia nilivyoenenda. Ni kweli ninaumwa, ni kweli nimeambiwa ninakufa, lakini ninatamani ufanye kitu Mungu. Kumbuka nilivyoenda kwa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli. Nimekuambia pale mwanzo, kuenenda katika kweli ni mbegu ya kisadaka ambayo kuna wakati inaweza ikazaa matunda. Na kwa Hezekia ilifanya kitu. Angalia jambo la pili, anasema kwa moyo wa ukamilifu. Moyo wa ukamilifu maana yake sikukukosea Mungu, nilijitoa kwa ajili yako na kutenda yaliyo mema machoni pako. Sikufanya kwa ajili yangu, nilifanya kwa sababu ninakupenda. Kumbuka, kumbuka huko. Hezekia anajaribu kumwambia Mungu, ninaondokaje wakati maisha ya kwangu yalikuishia wewe? Ninaondokaje hivi wakati bado nina nguvu, wakati bado ninaona ninahitajika kuendelea kufanya vitu vingine? Kumbuka nilikotoka. Angalia mstari wa 4. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji, wakati neno la Bwana likamjia na kusema. Maana yake wakati huo Hezekia naomba, Isaya anarudi kwake. Halafu Mungu anaangalia faili la maisha ya Hezekia. Alipoona akagundua ya kwamba kuna kitu cha ziada. Nikakuuliza swali dogo, nikakwambia hivi, Mungu akiangalia maisha ya kwako, kwa mfano leo unadondoka, huko nyuma kuna kitu tunaweza tukasimama nacho? Kuna watu niliwachekesha Jumapili, nikawaambia hivi, nikaambia usije ukadhani Mungu hawezi kututumia watumishi kufufua watu. Huu uwezo bado ungalipo, unafanya kazi. Lakini tunapoomba akufufue, unakuja kufanya nini? Urudi kuja kufanya nini? Hezekia alikuwa na kitu, na ndio maana anamwambia Mungu kumbuka. Nitakwambia baadaye Tabita Dorcas alikuwa na kitu. Wajane walipoandamana ilibidi arudi. Hivi wewe mwenzangu, tukienda leo tunakuombea urudi, Mungu anaweza akasema ehe, mna mahali pa kushika. Hezekia alikuwa na mahali pa kushika, akasema kumbuka, kumbuka nilivyoenenda, jinsi nilivyoenenda mbele zako katika kweli, kumbuka. Lakini akasema na kwa moyo wa ukamilifu. Hivi kwako vipo? Kwa Tabita wale wajane wakaambia Mungu aliyetununulia sukari, aliyetununulia mchele, aliyetununulia maharage, aliyeipa ada ya watoto, aliyetushonea hizi kanzu ni Dorcas. Unamruhusuje huyu mtu afe? Kwa hiyo matendo ya kwake, utumishi na huduma ya kwake, hatutamani ifie hapa. Kuna kitu cha ziada. Hezekia anamkumbusha Mungu. Wajane walimkumbusha Mungu kupitia maombi ya Petro. Tutaisoma vizuri baadaye. Lakini nilichotaka ukione, wakati Isaya anarudi nyumbani, Hezekia amegeukia ukuta, Mungu anaangalia faili la Hezekia. Akasema ni kweli. Akasema ni kweli kabisa. Ulichonikumbusha kiko sahihi. Haimaanishi Mungu alikuwa amesahau, lakini Hezekia alijua haki yake. Alijua haki yake mbele za Mungu. Sasa hebu nisogee mbele kidogo. Anasema mstari wa 5, Mungu anamwambia Isaya, rudi umwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi. Kwa ujue Hezekia alikuwa ni mtumishi wa watu wa Mungu. Anasema umwambie hivi, nimeyasikia maombi yako. Iko theolojia nzito sana kwenye hiyo kona, kwamba bila kujali umeomba maombi yako mara ngapi kwa Mungu, usiogope kama hajajibu mwaka jana, kama hajajibu mwezi uliopita wa 7, kama hajajibu wiki iliyopita. Leo ukipata nafasi omba tena. Kwa nini? Ni Mungu mwenye sifa ya kusikia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu mwenye tabia ya kusikia maombi. Kama alisikia kwa Hezekia, anaweza kusikia na kwako pia. Na ndio maana niko mahali hapa kukukumbusha, usikate tamaa, usife moyo, usivunjike moyo, nafsi yako isiname. Yuko Mungu asikiaye maombi. Akamwambia, nimesikia maombi yako. Jambo la pili, na kuyaona machozi yako. Na kuyaona machozi yako. Nilikwambia miongoni mwa vitu muhimu sana sensitive kwenye maisha ya mwanadamu ni machozi. Nikakutahadharisha, nadhani ilikuwa ni Jumatatu, nikasema machozi yamebeba 99% hisia za mtu. Ninajua kuna watu wakicheka huwa wanatoa machozi, zile ni hisia, lakini asilimia kubwa ya watu wakilia Wanatoa machozi. Tafsiri yake ni nini? Machozi ni alama na ishara ya maumivu. Unisikilize, usiruhusu mtu kulia. Bwana asifiwe. Usiwe chanzo cha mtu kulia. Kwa nini? Machozi yakidondoka yanatoa ujumbe mbele za Mungu mahala ambapo huyo mtu analia. Hebu nikuulize swali. Je, ukigeuka nyuma unakutana na machozi ya furaha ama machozi ya huzuni ya watu uliowaumiza? Mungu anasemaje? Anasema nimeyaona machozi. Niwatie moyo wale walioumizwa. Niwatie moyo wale ambao inawezekana wamefiwa na watu wa karibu. Niwatie moyo wale waliouguza muda mrefu. Niwatie moyo wale waliofukuzwa kazini tena bila sababu. Niwatie moyo wale waliochelewa kuoa na kuolewa. Niwatie moyo wale wanaolia kwa sababu hawajapata mtoto kwenye ndoa zao. Niwatie moyo wale ambao inawezekana watoto wamebadilika. Niwatie moyo wale ambao wameachika kwenye ndoa tena wametelekezwa vibaya. Machozi yako Mungu anayaona. Hayajawahi kudondoka machozi ya mwenye haki yakakauka kwenye ardhi. Yanatunzwa kwenye chupa. Nitakupa hiyo habari tutakapoendelea baadaye. Na kuna wakati ukifika hayo machozi yanaleta majibu. Machozi ya Hezekia hayakudondoka kwenye ukuta wa kwake yakakauka. Hata kama saa hiyo Hezekia alipokuwa anayaona, aliona yamekwisha. Yaliendelea kusema kile kilichobebwa na ujumbe. Na ujumbe uliokuwemo, Mungu, kumbuka maisha yangu, kumbuka huduma yangu, kumbuka tulikotoka. Machozi haya yakaenda mbele za Bwana kama kitu cha tofauti kabisa. Mahala pengine huwa ninawaambia, hata unaposafiri ukilala kwenye nyumba za wageni, miongoni mwa vitu vya kuviombea ni mto, mashuka, kitanda na chumba chako. Kuna watu huwa wanaingia tu anajikurupukia na lala hapo. Hujui aliyelala kabla yako alitoa machozi ya namna gani. Yale machozi hayatakuacha salama. Ombea, komboa huo mto. Na ndio maana kuna watu wanatembeaga na mito yao. Kwa nini? Unapolaza kichwa chako ni mahali muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Usiingie tu kwenye chumba cha wageni ukaanza tu kulala bila kukiombea. Unajua aliyetangulia kabla ya wewe alifanya vitu gani hapo? Huko msinichokoze, sitaki kwenda. Lakini nilichotaka ukione, machozi ya Hezekia yalionwa na Mungu. Kwa hiyo machozi yanaonekana. Inawezekana ni mama ambaye umefiwa na mume wako, ndugu za mume wamekuja wamechukua kila kitu, ninyi mliochukua mali. Hayo machozi ya huyo mjane, msije mkadhani anakauka. Lakini mama, usife moyo, yuko Mungu aliyejitambulisha kama mume wa jane. Nilichotaka uone, machozi hayadondokagi yakakauka. Anasema, tazama nitakuponya. Yaani baada ya Hezekia kuomba moja, kutoa machozi mbili, Mungu akasikia na kuona. Sijui kuna mtu ambaye inawezekana kuna mahali amevunjika moyo kwa ajili ya hilo. Mungu akasikia na kuona. Angalia, anasema siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Maanake utaenda kanisani. Kumbuka Hezekia saa hiyo yuko nyumbani kwake. Yuko nyumbani kwake na amegeukia ukuta. Na nimekuambia mahali unapolala, mahali unapoishi, mahali unapofanya kazi, mahali unapofanya biashara, mahali popote, tafuta kona ambayo iwe ndiyo madhabahu yako ya kusema kitu mbele za Bwana. Anasema mstari wa 6, tena nitazidisha siku zako, nitazidisha siku zako. Amesikia maombi, ameona machozi. Anasema siku ya tatu utapanda kwenda nyumbani kwa Bwana, tena nitazidisha siku zako kiasi cha miaka 15. Yaani kutoka kufa amepewa bonus ya miaka 15. Tafsiri yake ni nini? Usife moyo kwa sababu umeumwa muda mrefu. Usife moyo kwa sababu umeambiwa ni kansa, ni ukimwi. Usikate tamaa kwa sababu umeambiwa hiyo hali ulionayo haiwezekani tena. Yuko Mungu ambaye kwa Hezekia alikuwa kwenye pointi ya kufa, sio ya kuumwa, pointi ya kufa, zile dakika za kukaribia kufa. Na ndio maana naambia siku ya tatu, manake atarejesha nguvu katika siku tatu ili arudi ibadani. Lakini katika mazingira hayo alifanya. Na ndio maana mimi sitamani kwenye hiyo hatua ulionayo ujione haiwezekani. No, yuko Mungu anayeweza kugeuza hali ya kufa kukawa na uzima. Yuko Mungu anayeweza kurejesha hali ambayo haiwezekani kawezekana. Acha kujiona wewe ni wakufa.
Daudi anasemaje kwenye ile Zaburi ya 118? Anasema sitakufa bali nitaishi. Manake anarejesha, anajitabiria, anajisemesha habari njema katikati ya mazingira yasiyowezekana. Ni mazingira gani unayokutana nayo? Ni hali gani uliyokutana nayo? Ni hatua gani ulionayo kwenye kona na nyanja zote? Iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye familia, iwe biashara, iwe ni kazi, iwe ni miradi yako. Ni kona ipi ambayo umefika mahala ambapo huoni kuwezekana? Hapo ndipo ambapo tabia na asili ya Mungu huanzia hapo kufanya, ili akifanya ujue ni yeye. Usimpe sifa, heshima wala kumtukuza mtu mwingine. Fikiri pamoja na mimi Hezekia kwenye hii point ambayo hakuna mtu aliyekuwa na mategemeo ya kwamba atanyanyuka tena. Wanapomwona siku ya tatu ameenda madhabahuni, uwe na uhakika kila mtu atasema Yesu Kristo ni Bwana. Kuna nyakati Mungu anaweza karuhusu upite mahali pagumu, si kwa lengo la kukutesa. Umebeba ushuhuda kwa ajili ya watu wengine. Na ndio maana ukitendewa usinyamaze na ushuhuda. Ushuhuda si kwa ajili yako, ni kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo hata ulivyotendewa, ulivyoponywa, ulivyonyenyuliwa kwenye hiyo kona, haujaponywa kwa ajili yako. Kuna watu mliumwa ili mkiponywa mbingu ijue na watu wajue yuko Mungu anayeweza kutenda mambo makubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema tena, nitazidisha siku zako. Wacha nitangaze, ziko siku zako za kuzidishiwa. Hawajanielewa hawa watu. Ziko siku zako za kuzidishiwa. Ninarudia tena, ziko siku zako za kuzidishiwa. Hata kama zimeliwa na palale, madumadu na nzige, yuko Mungu wa maongezeko anayeweza kukuinua na kurejesha mambo yako yaliyoharibika. Hebu mwamini Mungu, jikung'ute, jifute mavumbi, jipige pige kifua kwamba inawezekana tena. Inawezekana tena. Hezekia amepewa bonus ya miaka 15. Anasema nami nitakuokoa wewe na mji huu, sio wewe tu. Sasa unaweza ukaona matendo ya Hezekia yamemrudishia miaka Hezekia, lakini na mji umefaidika. Na ndio maana nimekuambia chochote unachofanya fanya kama kwa Bwana. Kwa nini? Ni mbegu ambayo kuna wakati itatumika kwa ajili ya ndugu zako. Unakumbuka ushuhuda wa mama mkwe wangu? Unaweza ukaelewa ni nini ninachozungumza sasa. Anasema nitauponya na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru. Mimi nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilitaka uone hayo mambo. Tungeendelea kusoma hapo, tungeweza kusoma mpaka mbele, lakini nilitaka uone hiyo picha kutoka kwenye hiyo kona. Hebu nikushikamanishe na mambo machache kutoka kwa Hezekia. Hezekia kwenye maombi yake anamwambia Mungu, kumbuka, kumbuka Mungu tulikotoka mimi na wewe. Una kitu ambacho unaweza ukamwambia Mungu? Una kitu unachoweza kumkumbusha Mungu kule mlikotoka na yeye, mahusiano yako, ushirika wako, ukaribu wako na Mungu? Una kitu cha kumkumbusha? Hezekia alikuwa nacho. Anasema kumbuka tulikotoka. Mimi na wewe hatujaanzia hapa Mungu. Safari ya maisha yangu imetoka mbali. Kumbuka nilivyotumika, sikutumika kwa unyonge. Na ndio maana ukipewa karama, ukipewa ujuzi, ukipewa kipawa na huduma, tumika mtu wa Mungu. Usifike mahali ukanyanyua mabega kwa sababu ya hicho ulicho nacho. Tumika. Kuna wakati kitakuja kuota. Kuna wakati hicho kipawa ulicho nacho unapotumika ni mbegu, itakuja kuota. Na ilimsaidia Hezekia na mji wake, akalindwa na maadui wa Ashuru. Anamwambia Mungu, nikumbuke, kumbuka nilivyotumika, kumbuka nilivyoishi mimi na wewe, kumbuka nilivyojinyima. Kuna mambo ambayo wenzangu walifanya, mimi nilijinyima kwa sababu nilijua nimekubeba wewe, ninakutumikia wewe, ninakuishia wewe. Kumbuka nilivyotumika kwa moyo. Kuna wakati nilitumika hata nilipokuwa nimechoka. Kuna wakati niliacha familia nikaja nikatumika mbele zako. Kuna wakati niliacha mambo yangu nikafanya kilicho cha kwako. Hezekia anasema Mungu kumbuka, nilifanya kwa kujinyima, nilifanya saa zingine kwa uaminifu na kwa kujitoa kabisa. Maisha yangu, inawezekana umetumika, umestaafu, umezeeka. Mkumbushe Mungu, mwambie wakati wa ujana wangu, nguvu zangu, muda wangu nilijitoa kwa ajili yako. Kumbuka. Usifike mahali ukadhani ule utumishi wa nguvu zako, muda wako, ujana wako, maisha yako vimekufa. Ni suala la kujua haki yako. Hezekia alijua, akamwambia Mungu, no, siko tayari kufa. Ninatamani kumbuka nilikotoka, kumbuka nilivyojitoa, familia yangu, ndoa yangu na kila kitu nilicho nacho kilijitoa kwa ajili yako. Ninaondokaje katika mazingira haya?
Mungu alisikia. Niseme na wale watumishi wastaafu ambao walikuwa watumishi wa madhabahuni, Mungu wako hajasahau utumishi wako. Mungu hajasahau ile huduma uliokuwa umeitumika. Mungu hajasahau mahala ambapo ulijitoa wakati wenzako wanaenda kula bata, wewe ukajinyima kwa ajili yake na kwa ajili ya kanisa lake. Mungu wako hajasahau, hajaacha bado. Mkumbushe. Inawezekana unapitia kwenye changamoto za magonjwa, unapitia kwenye changamoto za kutokulipwa mafao yako, unapitia kwenye changamoto za kutokuthaminiwa, unapitia kwenye changamoto za kutokukumbukwa, unapitia kwenye changamoto za mtu kutokukujali. Moyo wako umeinama na nafsi yako inalalamika na kunung'unika. Kumbuka somo letu tutaendelea nalo. Unafika mahali unaanza kulaumu, hivi kwa nini nilitumika? Vinginevyo ningetumika mahali pengine nisingekuwa hivi. No, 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 no. Mungu anakumbuka bado ile sadaka yako ya muda. Unao ujasiri na fursa ya kwenda mbele za Bwana kumwambia Mungu, kumbuka. Wakati vijana wenzangu wanafanya mambo ya ujana, mimi nilijinyima kwa ajili yako, nilijua nimebeba cha kwako na nitumika kwa uaminifu. Sasa kama hukutumika kwa uaminifu, hiyo ni kesi nyingine. Lakini Hezekia anamwambia Mungu, kumbuka. Kumbuka. Na kama Hezekia alimkumbusha, Mungu akasikia maombi yake. Mungu akayaona machozi ya Hezekia, akajibu, akamwongeza miaka 15. Anaweza kufanya na kwako pia. Anaweza. Narudia tena kusema anaweza. Usije ukadhani hapo ni mwisho. Anaweza kufanya. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati fulani nilikuwa nimempigia mzee wangu, baba mzazi kule kijijini. Namshukuru Mungu ana miaka 80 na kitu sasa. Mungu ameendelea kumtunza. Kuna wakati fulani alikata tamaa. Alikata tamaa. Akafika mahali akasema, naona sasa siku zangu zimekaribia kuondoka. Nilizungumza maneno yafuatayo. Nimekwambia nazungumza na wastaafu. Nikamwambia, baba, kumbuka, toka nilipokuwa kijana nimekuona ukitumika kanisani mpaka nilipokuwa mtu mzima. Amekaa kwenye uzee wa kanisa, amekuwa akihudumia kwaya, amekuwa akitumika kwenye nyanja na kona mbalimbali za ushauri, amekuwa kwenye kamati za mahusiano, kwenye nyanja nyingine. Nikamwambia, baba, hicho usije ukasahau, ilikuwa ni sadaka yako kwa Bwana. Nikamwambia kuna watu ambao sasa hivi ni watu wazima, wamekuwa wakikutaja uliwafundisha nyimbo, wengine wamekuwa wakikutaja uliwafundisha masuala ya imani, wengine wanakutaja ulifanya 1, 2, 3, bado wanataja kile ulichokifanya. Nikamwambia hiyo ni sadaka yako kwa Mungu. Lakini jambo la pili nikamwambia, kuna wakati mchakato wa kufa unategemeana na moyo wako kukata tamaa. Unapofika umekata tamaa, unapofika umechoka, unapofika kwenye hatua ya kujiona mimi basi siwezi tena, moyo wako ukishachoka, mwili wako hauwezi ukaitikia hata kupokea dawa. Na ndio maana unapokuwa una watu wazima wa namna hiyo, ni muhimu sana kuwazungumza nao kwa maneno ya kuwatia moyo. Nafsi kisha goma, usitegemee mwili wako kurespond positively, lazima utagoma. Nikaambia unachopaswa kukifanya sasa hivi, jifunze jambo hili. Maisha ya kwetu, siku ya mwisho Mungu anasema, alisema ni miaka 120. Nikamwambia miaka 120 umeshafika mzee? Kaambia bado. Nikamwambia unadaiwa, usitake kuwahi kufa. Daudi anasema ile ya kwake miaka 80, miaka 70 au 80. Daudi anasema mfuatilia maisha ya kwake. Daudi alikufa akiwa ameshiba siku, hakufa akiwa na miaka 70 wala 80. Kwa hiyo ule sio miaka ambayo tunapaswa kufa. Kwa masuala ya kwanza kupiga mahesabu ya 80 ni kwa sababu tunataka kumfuata Daudi. Iko miaka ambayo Mungu aliahidi miaka 120, hajatangua mpaka leo. Haijafika miaka 120, pambana, songa mbele. Tunakuhitaji, tunakutegemea. Mzee, unanisikia? Una mzee wa kwako, mwambie miaka 120. Ukishaanza kupiga mahesabu ya miaka 70 na 80 utakufa hapo, na unaweza ukaondoka kabla ya muda. Kwa nini? Moyo wako unakuwa umepokea na kujitengenezea mazingira hayo. Kama kuna watu sasa hivi wanakufa na miaka 140, kwa nini wewe ufe mapema? Unakimbilia wapi? Unamwachia nani? Jina la Bwana libarikiwe. Ninachotamani ukione ni hiki: kama Hezekia aliongezewa miaka, na we Mungu anaweza akakupa bonus. Acha kudhani kwa sababu umeambiwa na madaktari haiwezekani. Sikiliza, madaktari wanasomea, yuko Mungu aliyekuumba ambaye ni specialist wa mambo yote, tena sio kwa kusomea, ni specialist kwa kutengeneza, kwa kuumba. Ana uwezo wa kufanya kitu. Nilimpenda baba mmoja wakati anahubiri akasema, kama Mungu amemuumba mwanadamu, ana uwezo wa kuumba hata kiungo ambacho kinakusumbua akachomoa akaweka kipya ambacho kinafaa kwa ajili ya kazi yake. Acha kujiona haiwezekani. Hezekia alisikiwa.
Na Mungu pia anaweza akakusikia. Kwa nini unaona kwenye hiyo kona Mungu hawezi? Kwa nini umefika kwenye kona ya kuona Mungu haiwezekani kufanya kwenye hilo eneo? No, usifie hapo. Kuna kitu ambacho Mungu anaweza akafanya. Kuna hatua ambayo Mungu anaweza akaifanya kwenye maisha ya kwako na ukawa ni mtu wa tofauti. Kwa jipe moyo, mkumbushe Mungu mahali ulikotoka. Nilikutana na mchungaji mmoja ambaye alikuwa amestaafu. Nilipenda kila alichokuwa anazungumza. Akaambia, mwanangu, miongoni mwa watu ambao maisha yetu ya ujana yamekuwa madhabahuni, mimi ni mmoja wapo. Anasema nimeanza kutumika nikiwa na miaka 22 madhabahuni, mpaka nimekuja kustaafu nina miaka 60. Unaweza ukaelewa maana yake umri wake wote ni madhabahuni kwa Bwana. Anakufaje mapema huyo? Anafikaje Mungu akamsahau na kumwacha mtu wa namna hiyo? Akasema miongoni mwa vitu ninavyojivunia ni kumwambia Mungu, nguvu zangu ambazo ninapaswa hata sasa kuwa nazo nilizitumia kwenye madhabahu yako. Na zama hizo hakuna bodaboda, hakuna baiskeli, walikuwa wanachanja mbuga kutoka kwenye eneo moja kwenda eneo lingine kufuata washarika. Lilikuwa ni jambo la kutembea mwendo mrefu. Anasema tulikuwa tunatembea saa zingine siku nzima, unatembea kwenda na kurudi, unarudi nyumbani ni hoi, hakuna unachoweza kufanya. Anasema sasa hivi nimestaafu, lakini wakati huu amestaafu, anaweza kutembea, anaweza kufanya mambo yake, anaweza akajihudumia, anaweza akafanya kila kitu. Nizungumze hili jambo, inawezekana. Kama kwa Hezekia iliwezekana, natamani kusema na kwako pia inawezekana. Nikupe huu mstari wa mwisho, alafu tuone tunaingiaje kwenye ajenda nyingine. Ninazungumza habari za vipawa kuvigeuza kuwa sadaka, kugeuza kuwa mbegu, ili wakati wa mahitaji viweze kutumika kwa kadiri Mungu atakavyohitaji kutumia. Kutoka 35 mstari wa 31. Kutoka 35 ule mstari wa 31. Ukianza kusoma kuanzia kule mwanzo utapata picha nzuri. Nianzie mstari wa ngapi ili upate picha, kwa sababu kuna watu hawasomagi Biblia vizuri. Nianzie mstari wa mstari wangu ni ya 31, lakini ninatafuta mstari ambao ninataka nianze nao. Oh Yesu, Yesu nisaidie. Ngoja nianze mstari wa 20. Mstari wa 20. Anasema basi mkutano wote wa wana wa Israeli wakaondoka hapo mbele ya Musa, wakaja kila mtu mbele. Sasa nikianzia 20 kuna watu waweza kujua hiki kinachozungumzwa hapa ni nini. Yaani ndio shida ninayoipata. Ndio shida ninayopata. Ngoja nianzie mstari wa kwanza, nitasoma kwa haraka kidogo, alafu nikifika mahala ambapo nataka uelewe. Tuanzie mstari wa kwanza, 35 mstari wa kwanza. Musa akakutanisha mkutano wote na wana wa Israeli na kuambia maneno aliyowahusia Bwana na hayo kwamba myafanye. Fanyeni kazi siku 6, lakini siku ya 7 itakuwa ni siku takatifu kwenu, ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana. Mtu awaye yote atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo atauawa. Hamtawasha moto katika nyumba zenu kwa siku ya Sabato. Kisha Musa akasema na mkutano wote na wana wa Israeli akawaambia, neno hili ndilo aliloliamuru Bwana akisema, katwaeni kati yenu matoleo ya kwa Bwana. Mtu awaye yoyote aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo ya dhabihu na fedha na shaba na nyuzi za rangi za samawi na rangi za zambarau na za rangi nyekundu na kitani kizuri na singa za mbuzi na ngozi na kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu na ngozi za pomboo na mbao za mshite na mafuta kwa hiyo taa na viungo vya manukato kwa hiyo mafuta ya kutiwa na kwa huo uvumba mzuri na vito vya shoham na vito vya kutiwa kwa hiyo naivera kwa hicho kifuko cha kifuani. Na kila mtu kati yenu aliye na moyo wa hekima na aje kuyafanya hayo yote ambayo Bwana ameyagiza, yani hiyo maskani ya hema yake. Sasa nataka uone kilichokuwa kinatakiwa kufanyika ni maskani ya hema yake na kifuniko chake na kifungo chake na mbao zake na mataruma yake na viguzo vyake na matako yake, hilo sanduku la miti yake na hicho kiti cha rehema na lile pazia la stara na hiyo meza na miti yake na vyombo vyake vyote na hiyo mikate ya uonyesho na hicho kinara cha taa na mwanga wa vyombo vyake na taa zake na hayo mafuta kwa nuru na hiyo madhabahu ya kufukiza uvumba na miti yake na hayo mafuta ya kupaka na huo uvumba mzuri na hicho Kisitiri cha mlango na mlangoni mwa hiyo maskani na hiyo madhabahu ya sadaka ya kuteketeza pamoja na wavu wake na shaba na miti yake na vyombo vyake vyote na hilo birika la tako lake na hizo kuta za nguo za ua na viguzo vyake na matako yake na pazia lango la ua na vile vingine vya maskani na vigingi vya ua na kamba zake na mavazi ya kufukiza kwa uzuri kwa ajili ya kutumika ndani ya mahali patakatifu. Nataka uone ni hema ya kukutania na madhabahu ya Bwana. Hayo mavazi matakatifu ya Haruni na kuhani, mavazi ya wanawe ili kutumika katika kazi ya ukuhani. Kwa hiyo anatengeneza hema, sanduku pamoja na nguo za makuhani. Basi mkutano wote na wana wa Israeli wakaondoka hapo mbele ya Musa. Wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimuhimiza, kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa apenda, na wakaleta sadaka za kumpa Bwana. Angalia, sadaka za kupenda, wakaleta sadaka kwa Bwana kwa kazi ya hema ya kukutania. Nadhani umeiona. Na kwa utumishi wake na kwa hayo mavazi matakatifu. Na wakaja waume kwa wake wote waliokuwa na moyo wa kupenda, wakaleta vipini na hazama na pete za mihuri na vikuku na vyombo vyote vya dhahabu. Kila mtu aliyetoa toleo la dhahabu na kumpa Bwana. Tena kila mtu aliyeona kwake nyuzi za rangi na samawi na nyuzi za rangi za zambarau na nyekundu na kitani kizuri na singa na mbuzi na ng'ombe na kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu na ngozi za pomboo akavileta. Sasa angalia mstari wa 24. Kila mtu aliyetoa toleo la fedha na la shaba akalileta sadaka ya Bwana, na kila mtu aliyeona kwake mti wa mshiti na kazi yake yote huo na utumishi ukaleta, na wanawe wote waliokuwa na moyo wa hekima. Sasa niende moja kwa moja, umeshaona hiyo picha, niende sasa 31. Anasema naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima. Nianzie 30 ili ujue huyo mtu. Anasema kisha Musa akamwambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli. Nitaka umjue huyo mtu Bezaleli, mwana wa Uri, mwana wa Huri, na kabila la Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima moja, na akili mbili, na ujuzi tatu, na kazi za ustadi kwa kila aina. Umeona huo mtiririko wa hicho nilichotaka usome. Nimeanzia mbali kwa wale watu ambao huwa ni wavivu kusoma. Mungu anamwambia Musa na Musa anawaambia wana wa Israeli juu ya hicho ambacho Mungu ameamua kukifanya juu ya kumjengea Mungu hema ya kukutania na sanduku pamoja na mavazi ya makuhani. Sasa nilitaka uone kwamba namna ya ufanyaji kazi wa kujenga hiyo maskani, Mungu alimwandaa Bezaleli. Ndani yake alijaza roho ya hekima, akili na kazi ya ustadi. Alipewa hayo yote ili kulitimiza kusudi la Bwana. Nilitaka uone hicho kitu. Hakupewa kwa ajili yake, amepewa kwa ajili ya Bwana, maskani ya Bwana, kusudi la Bwana. Kwa hiyo unapopewa kipawa, karama, ujuzi, huduma, si kwa ajili yako, si wema, si ujanja wako, ni kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo unapaswa uvitumie, moja, kwa kiwango ama kwa kumaanisha, mbili, vigeuze kwa sadaka ili kuweza kuvuna kilicho chema. Tutaona tutaendelea wapi. Sasa ninatamani angalau tupate muda wa kupata mahitaji ya watu wachache. Leo tumejaribu kutengeneza msingi, japokuwa nao hatujaumaliza kwa sababu bado kuna vitu vingi, lakini angalau umepata picha ya kwamba kumbe haujapewa vipawa, karama, huduma na ujuzi kwa ajili yako, umepewa kwa ajili ya Bwana. Mungu awabariki, na nitarudisha kwa dada Poti na